Kama unavyotuona niko hapa mimi kwa majina naitwa Ayubu Arnold Mwanisenga. So tutakuwa tunajitambulisha mmoja mmoja. Karibu sana mtumishi wa Mungu hapa.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Janet Arnold Mwanisenga.
Na kwa majina ninaitwa Ruth Truth TV. Jamani, kama vile mnajua, ninawapenda my people.
Sasa tukianza katikati hapa ni mtumishi wa Mungu na ni mwimbaji kama alivyojitambulisha kwamba anaitwa Janet Arnold Mwanisenga.
Yeah.
Mungu amekujalia kipawa chenye neema kabisa ambacho kina mvuto, kina ushawishi. Labda kwa kuanza kabisa nikuulize tu kwamba Janet Mwanisenga ni mtu wa aina gani ama ni mtu gani?
Janet Mwanisenga ni mtu wa kwanza, nampenda Mungu sana.
Naam.
Pili, napenda huduma yangu. Na tatu, ninawapenda watu wote.
Yes. Umeanza lini kuimba ama kumtumikia Mungu umeanza lini?
Kumtumikia Mungu niseme kwamba naweza nikasema ile serious. Serious sana.
Yeah.
Niseme hata miaka 3 bado.
Bado.
Kwa sababu ile serious, achana na ile kwamba unaimba imba tu. Kwamba nimependa kuimba, lakini ile serious kabisa hata miaka 3 bado sijamaliza.
Okay. Oh, unapenda labda katika future yako ungependa kufikia level za msanii gani wa muziki wa Injili? Ni msanii gani kwako ambao wewe umemweka kama role model wako ambaye kwake ukimwangalia unajifunza kitu, unajifunza maadili mema, unajifunza uimbaji vizuri, ana sauti nzuri.
Ama role model wako?
Ni mwimbaji gani ambaye kwako ni kama role model wake? Role model wako.
Mi binafsi role model wangu ni nampenda sana Mercy Chinwo.
Mercy Chinwo.
Sana.
Kwa tuanze na Tanzania kwanza kabla tujaenda international.
Wow.
Sawa.
Okay.
Tuanze na Tanzania, nani haswa?
Sana naweza nikasema role model wangu Martha Mwaipaja.
Martha Mwaipaja, yes.
Nilitaka kusema hivyo kama vile nilijua.
Martha Mwaipaja ndio role model wangu.
Oh, unapenda sana Martha Mwaipaja.
Ah, Mother Mwaipaja, hongera zako jamani.
Napenda alivyo, napenda uimbaji wake.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Napenda tu alivyo na venyewe akiwa kwa lifestyle yake pia naipenda.
Lifestyle yake pia unapenda. Ah, kweli hata mimi mwenyewe ukiniuliza role model wangu nitakwambia role model wangu ni nani.
Ni nani kwa mfano?
Ijapokuwa mpaka sasa hivi mimi sijai kujua role model wangu ni nani.
Ni nani?
Na wewe ni msanii.
Ila tu mimi ninapenda tu wasanii wengi, wasanii. Alafu pia napenda sana msanii ambaye anaimba vizuri.
Eh.
Kwa hiyo lakini nina watu wengi ambao wamenifanya mpaka nikafika hapa. Asante kwa ajili ya kwa mtumishi wa Mungu Boni Mwaitege.
Amina.
Asante kwa nani, kwa Prophet Yohana Mwanisenga ambaye nilikuwa dansa kwake. Tuachane na huko, tuje kwenye mziki wako. Umesema international unapenda sana Mercy Chinwo.
Sana.
Nini maono yako ama nini vision yako kwa siku za usoni? Unajiona wapi ukiwa wapi?
Kwa siku za usoni najiona niko mbele zaidi, na ndio maana nimesema nampenda Mercy Chinwo.
Okay.
Kwa sababu Mercy Chinwo najua watu wengi nikisema wanamfahamu na uimbaji wake pia, hata lifestyle yake. Cha kwanza, Mercy Chinwo ni dada ambaye kwanza hajisikii. Alafu ni dada ambaye
Kwa muonekano ama mmewahi kukutana mahali ukahisi tu ni kama anaendana na unachokisema ama ni hisia?
kwa Nafikiri ni hisia zangu kwanza, kwa sababu nampenda. Unajua mtu ukimpenda huwezi ona madhaifu yake na huwezi kumjaji mtu unayempenda.
Yes.
Utakuwa radhi kwa kila kitu unachokiona kutoka kwake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema mwimbaji binafsi na mwimbaji first ambaye yani moyo wangu ni Mercy.
Okay. Na kwa nini mtu akiulizwa about role model, kwa nini lazima utaje mtu ambaye ana jina, mtu ambaye ni mkubwa? Kuna wasanii huku chini ambao wana majina na mbona, kwa nini msiwataje pia kwamba kwa mfano mtu fulani hajafahamika lakini ni mtu mzuri? Ama nini tunataka tuwafundishe watu kuhusiana na hiyo kitu?
Unajua sasa, unajua Mercy Chinwo, mtu ambaye ametoka ni rahisi kujua mwenendo wake anavyotembea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua yule ambaye hajajulikana inakuwa ni ngumu kujua kwa sababu hajajulikana.
Yeah.
Mm.
Lakini aliyejulikana, kwanza unapofuatilia komenti zake, watu wanavyo comment, unaona kabisa kwamba na kwa sababu unampenda, yani unapoona watu wakimwongelea vizuri ndio furaha yako.
Yeah. Ah.
Na natamani siku moja Mungu akinipa neema ya kufanya korabo naye.
Yeah. Mungu yupo.
Namwamini Mungu kwa sababu kila chenye mwanzo hakikosi mwisho,
Yeah. Yeah.
Mm.
na kila unachomuomba na matamanio manake kitakuwa.
Yeah. Ndio.
Amen.
Mungu akubariki sana. Lakini nasikitika sana kwamba nilikuwa nafikiria maybe nitatajwa, lakini kumbe shida hapa ni jina.
Amina.
Ni jina kwamba ukiwa nalo watu wengi watajifunza kupitia ukubwa wako.
Unajua nasema jina.
Tuishie hapo. Labda niseme tu kwamba okay, huko tutazungumzia part 2.
Naomba labda nizungumze kitu kimoja.
Tuzungumze kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu akuulize maswali kadhaa hapo.
Amina. Amina.
Yeye mtumishi wa Mungu kidogo atakuuliza maswali ya international zaidi kwa sababu yeye Mungu ametujalia tumemchukua kule Kenya tukamleta Tanzania. So kuna baadhi ya wasanii wakubwa sana, wakubwa sana ambao mfano kama Evelyn Wanjiru ambaye amefanya Mungu ni Mmoja, kuna Mercy Masika, kuna no, kuna Andenyi, Florence Andenyi,
Bera Kombo.
Mm.
kuna wasanii wengi wakubwa. So atakuuliza about wasanii wa Kenya kama unawahitaji ama vipi.
Mm.
Lakini kabla ya hapo niseme Janet Mwanisenga ana ndoa ama yuko single ama ni wale ambao wanasema mimi ni mke wa Yesu?
Yaani
Ndio.
bado sina ndoa, lakini siwezi kusema ni mke wa Yesu kwa sababu natarajia neema mbele.
Okay, bado hauna ndoa. Okay.
Ehe. Kwa sababu ukiwa mke wa Yesu inamaanisha huwezi kuolewa duniani.
Nataka uongee mbele ya kamera kwamba hapo hauna mchumba, hauna nani, kwa sababu isije kama unasema hauna mchumba alafu shemeji anakuangalia hapa alafu baadaye ikawa balaa zito. Una mchumba, una mchumba hapo.
Naomba nitamke kwa ujasiri kabisa.
Yeah.
Ninaye.
We. Kwa hiyo tutarajie, okay.
Maana nisije nikapigwa makofi mkiwa na
So tutarajie masherehe, mavitu kama mang'ombe, mamali yakikuja kwa Mwanisenga.
tarajieni hilo.
Okay, tunashukuru. Kwa hiyo karibu sana mtumishi wa Mungu pale kutoka jiji la Nairobi, Dar es Salaam, jiji la Nairobi, nchini Kenya. Karibu sana mtumishi wa Mungu uweze kuuliza maswali kadhaa na kisha tuweze kufunga interview yetu kwa siku ya leo. Karibu.
Asante sana, ninashukuru.
Yeah.
Lakini mimi pamoja na kuwa mwanafamilia, yeah,
Lakini kabla ya yote nikukatishe kabla ya yote, hii ni interview ambayo inaenda viral.
yeah, yeah.
So anza na kusema jina lako alafu pia kisha useme nimeolewa na mume wako yuko wapi. Tuendelee.
Niko single.
Ati? Jamani, yuko single na mimi niko single, mnitafute. Mnitafute. Mhakikishe mnanitafuta.
Jamani, okay, Bwana Yesu asifiwe.
Haya. Amen.
Amina.
Kwa majina naitwa Ruth Truth TV jamani. Mimi nina chaneli yangu pale Ruth Truth TV,
Amina.
Yeah.
na kama we ni mgeni wa channel Mwanisenga, tafadhali ingia pale na usubscribe.
Yeah. Yes.
Amen.
Mimi pamoja na kumjua Janet Tanzania, lakini nilishaipata wimbo wake ambao uliweza kunibariki sana nikiwa Kenya, na nilitaka kuusikiliza sana, ambao unasema riziki yangu ipo mikononi mwa Bwana.
Yeah. Okay. Tunaweza tukaimba kidogo. Tunaweza tukaimba.
Ya, unaweza ukaimba, maana huo wimbo kweli unaniguza.
Tunaweza kuimba.
Riziki yangu ipo mikononi mwa Mungu, hakuna awezaye zuia, riziki yangu ipo, hata kama itachelewa bado ipo, hakuna awezaye zuia, riziki yangu ipo.
Mikononi mwa Mungu hakuna awezaye zuia, riziki yangu ipo, itachelewa bado ipo, hakuna awezaye zuia, riziki yangu ipo.
Tuendelee mtumishi wa Bwana.
Ya, huo wimbo unaweza kunielezea kiufupi venye uliweza kuupata ama ukautunga, maana wenyewe wimbo wenyewe kuusikiliza Ni kama uliupata kipindi cha ukiwa na kama umepatana na jaribu fulani hivi, ama mimi ndio ninakosea?
Yeah. Ama alinyang'anywa bwana, ama alinyang'anywa mchumba, ama alisalitiwa na vitu kama hivyo, yeah.
Ndio ukaona hata kama Yeah.
Hapana, kwanza niseme
Yes.
watu wengi wakitungiwa nyimbo wanashindwa kuwataja walimu wao.
Ndio.
Mimi naomba niwe mkweli kabisa.
Kweli.
Ni kweli nimeimba riziki yangu.
Yeah.
Ni kweli watu wanabarikiwa, lakini sijatunga mimi riziki yangu.
Naam.
Zipo ambazo nimetunga mimi, lakini
Yes.
Kweli.
riziki yangu nimetungiwa na kaka yangu ambaye ni huyu
Master Key.
Ambaye jina ni Ayubu. Ayubu Mwanisenga.
Ndio aliyenitungia wimbo wa riziki yangu.
Wow, wow.
Kwa kweli hapo nikitaka kusema kwa kweli ni kama aliweza kukupendelea sana, maana huo wimbo watu watakapoujua utaenda kimataifa fulani.
Amina.
Na kama hujaujua, ingia pale YouTube yake utafute Riziki Yangu Ipo Mikononi Mwa Bwana. Kipindi chenye unasikia kama vile umenyanyasika, yani huo wimbo nilikuwa nasikia tu kidogo tu, nasikia kweli kama vile nimepona. Kwa kweli mtumishi wa Mungu, huo wimbo umeweza kunibariki sana.
Wakitaka kukunyang'anya mpenzi, unasema riziki yangu iko mikononi mwa Mungu.
Riziki hata wakiingilia kwa njia gani, kwa kweli hawawezi, maana riziki yangu iko mikononi mwa Bwana.
Yeah. Iko mikononi mwa Mungu.
Kabisa.
Na nikiangalia hapa kwa mikono naona Ayubu Mwanisenga ndio anasoma tu, sioni mtu mwingine. Au vipi?
Wacha wewe. Ha? Hata Kioko asomi hapo.
Ah, Kioko ataanzaje? Hebu nifute kwanza. Sioni.
Haleluya.
Amen.
Ndio.
Amina.
Sasa si tunabarikiwa sana kuwa na msanii.
Yes.
Amina.
Kwa kweli huyu msanii anakaa kimataifa zaidi.
Ndio.
Hata vile mkimwangalia kweli kuna neno moja ambao umeongea pale.
Yeah.
Kuna wasanii ambao wako wajajulikana, lakini ukiangalia sauti zao ziko vizuri sana.
Yeah. Kabisa.
Kwanza nikutanguliza wewe kama mume wangu, uko vizuri sana.
Ndio. Amen.
Lakini pamoja na yote, pia kuna wifi yangu ambaye ni Janeth Mwanisenga.
Ndio. Yeah.
Kwa kweli ukiingia YouTube yake na ukasikiliza nyimbo zake, yaani sauti yenyewe. Hebu kwanza imba kidogo nisikuwe nasifia peke yako bila sisi kuingililia riziki yangu.
Yeah.
Riziki yangu ipo mikononi mwa Mungu, hakuna awezaye zuia. Riziki yangu ipo, riziki yangu ipo mikononi mwa Mungu,
Riziki yangu ipo mikononi mwa Mungu,
Yes.
hakuna awezaye zuia riziki yangu,
hakuna awezaye zuia. Riziki yangu
Amen.
hata
ipo,
Amen.
kama itachelewa
Hey, bado
bado
bado ipo,
ipo.
ipo, hakuna awezaye zuia.
hakuna awezaye zuia riziki yangu ipo.
Riziki yangu ipo.
Sasa niulize, sasa sauti kama hiyo kwa kweli iko chini.
Yes.
Tunaweza jaribu sana tujue ni vipi sauti kama hili linaweza likainuliwa kiwango kingine, maana Kiswahili bwana, lakini naendelea kuwa vizuri ya sauti kama hii, maana sauti lenyewe na sio sauti yenyewe, wacha yeah.
Yes. Sauti kama hii, sauti kama hii. Ya, nakurekebisha. Sauti kama hii. Yes. Yeah. Yes. Sauti yenyewe.
Sauti yenyewe inatisha, inapendeza.
Yes. Naam.
Amina.
Na pia wimbo ambao wenye umeongelelewa hapo, kuna wasanii wako juu, lakini ukikombea na nyimbo zingine unapata huu wimbo uko zaidi ya hizo nyimbo ambazo zimetolewa na wasanii.
Yeah.
Kwa sababu ya nini?
Kabisa.
Hao wakubwa chenye kinachowapa favor ni kwa sababu hao wasanii walitambulika kitambo, lakini sisi hao wenye wako chini na watu ambao mnaotuangalia kule nje, mkiamua kukuza sauti ya hao wadogo wenye wanakuwa na kusikiliza message zenye wanazoimba, utapata ziko more powerful sana.
Kweli. Yeah. Kweli.
Na
Ala, kumbe napiga mwayo tuko nani?
au vipi?
Yeah.
Au vipi mtumishi wa Mungu?
Ni vizuri, ni kweli. Nilikuwa napiga mwayo na niko kwenye kamera.
Kweli kabisa. Ama vipi mtumishi wa Mungu pia?
Kwa kweli naona au hajala mmeo.
Kwa kweli. Ah, mume wangu ako full nashangaa. Maybe juu amefungwa na Yanga.
Usingizi.
Usingizi.
Ni usiku.
Na kweli.
Amen.
Kabisa.
I say, so ndio hivyo watumishi wa Mungu. Sisi tunapenda kufurahia saa yote.
Yeah.
Amina.
Mkiona tunatoka out of topic then tunawachangamsha kidogo. Hivyo ndio tupo.
Yeah. Ndio.
Ya ukiingia Ruth Truth TV utapatana na vituko vyote.
Ndio.
Kabisa.
Yaani sisemi kwa Ayubu pia na Janeth. Jamani, tumsubscribe yeni Janeth afike mahali ambapo anafaa kufika.
Kabisa.
Ni msanii ambayo Hajajulikana sana, lakini akijulikana zaidi, jamani, sisi tutamfanya akuwe juu.
Amina.
At least tumpitizishia hata 5,000 huko, 6,000.
Yeah.
Ndio akuwa anajiaminia kile kitu ambacho kiko ndani yake, yani tumtie ule moyo.
True.
Ya tumfikishe mahali alitamani kufika.
Kweli.
Amina.
Amen. Na tunajua tunaweza.
Yes.
Sisi ni timu moja, tunaweza.
Yes.
Na kama unaweza utatika hapo na useme yes.
Yeah.
Anaitwa Janeth Mwanisenga. Yeah, ukiingia kwa YouTube utampata. Ana nyimbo nzuri sana, Riziki Yangu ipo, kuna Asante. Na ingine ni gani, mtumishi wa Mungu?
Ninakushukuru Mungu.
Oh,
Ni kitu gani kinakusumbua we mama?
Ni kitu gani kinakusumbua we
mama?
Ni kitu gani kinautesa moyo wako?
Yes.
Niambie nikusaidie, niambie nikuombee, niambie nikusaidie, niambie nikueleze.
Aya. Oh, Mungu awabariki sana, asante sana. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu hapa Janet Arnold Mwanisenga.
Amen.
Tukiwa tunamhoji maswali kadhaa kupitia kipawa chake ambacho Mungu amempatia. So kwa leo tunaomba kuishia hapa, lakini next tutakuwa na maswali mengi na ninaamini Mungu atatupatia wakati mzuri.
Amen.
Na Mungu awabariki sana. Neno la mwisho kwa mashabiki zako ama kwa wale watu ambao ni masupporters wa huduma yako, neno la mwisho.
Mi niseme Mungu awabariki kwa sababu nimeona wakinisaidia sana katika kutazama nyimbo zangu ama content zangu sana TikTok, YouTube.
Yes. Ama content zako. Yes. Yes.
Kuna mama mmoja siwezi kusahau, aliandika comment kwenye YouTube akasema huyu binti atafika mbali.
Amen.
Kiukweli ninakushukuru mama sana sana kwa sababu umeona mbali. Na mimi kwa neno lako nasema Mungu akubariki.
Utafika mbali.
Na mimi nitafika mbali kwa sababu kile ni Biblia inasema unachokili ndicho utakacho.
Kitakachotokea.
Ehe. Kwa mimi ninakili kwamba ushindi nitafika mbali kwa sababu ninaye Mungu ambaye tunamwamini.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki na pia ninawapenda sana.
Amen. Tunakupenda pia.
Asante sana, Mungu awabariki sana, muwe na wakati mwema na Mungu awatendee mema.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.